Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo ndugu yetu DC Mwijaku ameizindua rasmi nyumba yake ama jumba lake la kifahari. Na tumefika hapa tumeona nyumba ni nzuri sana. Lakini tumepata bahati kubwa ya kipekee ya kukutana na mama yetu, mama mzazi wa Mwijaku. Sasa leo tutakwenda kuzungumza naye mama yetu, lakini pia tutayafahamu mambo mengi, lakini pia je, anazungumzieje jumba ambalo Mwijaku ameweza kulizindua siku ya leo? Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama kwema.
Kwema, pole na majukumu.
Tunafurahi sana kukuona.
Nashukuru hata mimi kuwafahamu.
Heri ya mwaka mpya.
Alhamdulillah, tumefika salama, tunapumua, tunaonana, namshukuru Mungu.
Sawa, kabla sijafika mbali nataka kujua Mwijaku ni mtoto wa aina gani kwako?
Ni mtoto msikivu, huwa anasikia ushauri na kila ninachomwambia ananisikiliza.
Sawa, ni mtoto wako wangapi?
Wa pili. Mwijaku mtoto wangu wa pili, kakake naona mmemuona hapa. Yeye ni wa pili kuzaliwa.
Sawa. Siku ya leo kuna uzinduzi wa jumba hili la Mwijaku. Pengine kama mama una lipi la kuzungumza?
Mimi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu na kumpongeza kwa hiki alichokifanya. Amefanya jambo muhimu. Ushauri nilikuwa namwambia, nilikuwa nampigia kelele kila siku, jitahidi mwanangu, sifa zako zote, lakini uwe na sehemu ya kuishi. Na kweli katekeleza.
Sawa. Toka anaanza mwanzo kujenga hii nyumba alikushirikisha?
Alinishirikisha.
Na alikwambia mama, kwa hizi sifa zangu sasa nataka nijenge gorofa kabisa.
Aliniambia mama, najenga nyumba mpaka utashangaa, nitajenga gorofa, sijengi nyumba. Nikamwambia mimi najenga gorofa, sijengi nyumba. Nikamwambia inshallah itaisha. Akasema itaisha tu mama. Nikamwambia kwa tegemee Mwenyezi Mungu itaisha. Na kweli kafanya. Na kila hatua alikuwa anani.
Sawa. Mwijaku anaonekana kama ni mtu ambaye ana sifa sana mtandaoni. Pengine ukilinganisha sifa zake na hii nyumba ambayo ameijenga, kama mzazi wewe labda una lipi la kusema kwamba okay, sasa hizi sifa za Mwijaku zinaendana na jumba alilolijenga?
Hapana, sifa nyingi nazo sio nzuri. Kwa sababu kupata hii nyumba sio kuwa mwisho wa mafanikio yake au aridhike atosheke kwa juu ya kesho. Ikajenga nyumba ya kuishi tu ya familia. Ajitahidi apambane apate hata kitega uchumi. Akipata hata apartment mbili, hata kesho na kesho kutwa akiwa hana nguvu, anajua wapi atapata riski. Kwa ajili hizi mitandao nini, ni punzi tu na nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu huwezi kumjua leo na kesho yako. Unaweza ukapata lolote la kupata, ukashindwa kutoka mtandaoni, utafanya nini? Nyumba unayo, huna hata sehemu ya kumwambia mtu nitampangisha hapa. Lakini akijitahidi azidi kujibana vile vile alivyokuwa anajibana. Kusema kweli amejitahidi vizuri. Amejenga hii nyumba hata hakutafuta mikopo, kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Ndicho ninachompongeza. Kwa apambane afanye kitu kingine cha maana ambacho kitamsaidia hata baada ya hapo.
Sawa, hebu wakumbushe wa Tanzania, Mwijaku ni mtoto wako wangapi na pengine wapo wangapi nyumbani?
Katika uzazi wangu Mwijaku ni mtoto wa pili. Mimi mwenyewe uzao wangu na watoto watano. Na wana dada yao mmoja tu ambaye kaka yao mkubwa, wa pili Mwijaku, wa tatu anakuja Heri huyu, afu wa nne anakuja Mrisho ambaye ni meneja wake, wa tano ni dada yao wa pekee ambao saizi yuko mwaka wa pili IFM.
Sawa. Tukiona kuna sherehe labda kuna sikukuu ya Idi au kuna likizo yoyote, tunaona kuna video tunaona Mwijaku yuko nyumbani na familia. Pengine huu ni utaratibu ambao kama mama ulisema bwana, ikitokea sherehe sikukuu yoyote nataka wote mje nyumbani, au ni mapenzi yake?
Huu ni utaratibu na wazazi, kwa sababu baba yake pia yupo. Ni utaratibu wetu kwa kila sikukuu hasa za dini za sikukuu, lazima familia yangu yote ikutane, tule pamoja, tukae pamoja, tuongee. Tumejiwekea huo utaratibu kila mwaka. Si Mwijaku peke yake, kaka yake, wote wanaosoma wote wanakuja nyumbani. Tunakula, tunakunywa, tunafurahi, tunawapa nasaha tunazotaka sisi kuachia. Kwa ajili sisi ni watu wazima, kila siku lazima tuseme nao.
Wajue wapi wanaenda na wapi wako wapi. Kwa hiyo ni utaratibu wa kila mwaka.
Sifa za mwanao Mwijaku unazizungumzieje? Ana sifa kweli mtandaoni huko, anatusumbua.
Unajua dunia siku hizi ni utandawazi. Mimi mwenyewe mamake ni mjasiriamali. Kwa hiyo vitu kama hivi naviona vya kawaida tu. Namuona ni moja ya njia aliyojichagulia kutafutia riziki. Ingekuwa sijamsomesha, akasema mama, nimechagua njia hii kwa jinsi kupata elimu, lakini tumejitahidi juu ya maisha yetu ya chini, lakini watoto wangu wote wamesoma mpaka walipotaka kuishia. Na wamefanikiwa kufaulu vizuri. Mpaka huyu mwingine Mwijaku meneja wake amemaliza, akaenda anakuambia mama, mimi nataka niendelee. Kaambia okay, endelea. Tafuta ajira. Sema hapana, sitaki kuajiriwa sasa hivi. Kwa hiyo siwalazimishi na wasisitiza. Naambia mimi sina mali ya kuwapa. Urithi wangu ni elimu, kusudi ukiwa na elimu unajiwekea msingi mzuri wa maisha. Na najitahidi, wajitahidi nao watoto zao wawekeze eti watoto wapate elimu ya dunia na ya akhera. Ndio kitakachokuwasaidia. Kwa sababu watakapowekeza kwenye elimu, watakapokuwa wenyewe watachagua wafanye kitu gani ambacho unachokifanya mwenyewe, una akili zako, unajua unafanyaje.
Sawa, sasa mama yangu, kuna jambo moja ambalo nataka pia nikuulize. Mwijaku amekuwa na kikitokea kitu anasema mimi nina degree mbili, nina degree mbili. Pengine mama ututhibitishie ni kweli Mwijaku ana degree mbili?
Mwijaku amesoma Mzumbe na amesoma Dar es Salaam. Ndio vyuo vyote kasoma. Na mahafali tuliyafanya pale nani hapa hapa nani Dar es Salaam. Tulimfanyia mahafali zake, na ni mtu mmoja tangu ameanza kusoma hataki kufanyiwa sherehe yoyote. Hiyo alikataa. Aliniambia mama, mimi niache, nikipata degree zangu ndio nitakuita tufanye sherehe. Lakini hakuwa hizi sifa za ukubwani alivyokuwa mtoto hakuwa nazo. Amemaliza form 4. Watoto wenzangu wote majirani wanafanya, yeye hataki. Kamaliza form 6. Akasema mama, unifanyie form sherehe. Alafu matokeo yakitoka 0, sintatia aibu. Alikuwa hataki kabisa mambo ya sifa. Ni vitu tu vimeibuka huku bwana. Lakini hakutaka mambo ya sifa. Na aliniambia mama, mimi utakuja kunifanyia sherehe au niletee zawadi siku nikipata degree. Basi, na kweli alifanya hivyo. Lakini alikuwa akifaulu, na alifaulu vizuri form 6. Akapata division 1. Kapambana la division 1. Alipata division 1.
Kwa hiyo zipo degree mbili za halali.
Na za halali, sio za kufoji. Sio za kufoji. Alistruggle sana.
Sawa.
Japokuwa hapa mwanzo alivyokuwa primary utundu ule nilimrudisha sana nyuma. Afika da fulani namrudisha nyuma. Afika darasa fulani tena alikuwa hakatai kwenye kusoma. Mwemba, mwaka huu mimi nakurudisha nyuma. Sawa mama. Alikuwa hakatai. Anasoma hapa, anambia Mwemba hapana. Naona utundu umezidi, rudi nyuma. Ni mtoto ambaye alikuwa anapenda sana kusoma. Ukimwambia rudi usome, okay, wala haoni aibu kurudia na wale wa nyuma, yeye haoni, anasoma tu. Ndio kitu alichokuwa ananifurahisha. Katika watoto wangu wote yeye ndio alikuwa anapenda kusoma. Ukimwambia rudi darasa fulani, rudia, sawa mama nitarudi. Sio na wasiwasi. Nikamwambia ukiendelea huku mbele na huu utundu, mwisho hutotulia shuleni. Lakini vile ninavyomwambia mpaka kaendelea vile vile. Alivyokuja kuwa mkubwa sasa mwenyewe alienda moja kwa moja.
Sawa. Kama mzazi ni kwa kiasi gani pengine unafurahia kuona sasa Mwijaku anakuwa proud na zile degree zake mbili ambazo ulimpambania kwa kiasi kikubwa?
Ambazo kazi kwanza degree naona kama hazifanyi kazi. Kwa sababu zile degree zake ni zingine na hii maisha aliyochaguliwa ni mengine. Sasa ni ile nawaambia, ukiwa na elimu unaweza ukapanga na kuchagua. Unajua lipi nifanye, lipi nisifanye. Hakuenda kwenye public administration ambayo ndio alosomea, lakini akaamua akaibuka akawa mwigizaji na ambayo ndio inamsaidia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amempangia awe hivyo. Kwa hiyo mimi namfurahia tu, ni kiasi mtoto hakui kwa mzazi. Kila siku uishi kumuonya, fanya hivi, usiende hivi, na huwa ananisikiliza. Sijamuonya kitu akanikaripia au akanibishia.
Sawa. Pengine pia Kuna neno huwa linatumika mtandaoni, pengine mtu anaweza akajisikia kama ita chawa, huyu ni chawa. Kama mzazi, pengine ukisikia Mwijaku anaitwa chawa, je, inakuumiza au unachukulia ni kawaida?
Kwa mimi unavyoniona naona free tu. Aendelee na mambo. Ni uchawi, yeye Mwijaku ni Mwijaku na mimi ni mama Mwemba.
Okay.
Wala sijisikii vibaya. Nimwambia ni sehemu ya maisha aliyojichagulia yeye. Kwa upande wangu mimi hayanihusu.
Kwa hiyo akiitwa chawa, akiitwa nani sawa.
Akiitwa chawa, kunguni, mende, hiyo ni uamuzi wake mwenyewe alioamua. Wala mimi siwezi nikamuingilia. Kwa sababu anafanya uchawa, anapata riziki. Anafanya hiki, anapata riziki. Mimi siwezi nikampa riziki ile anayoitaka yeye.
Sawa. Mwaka 2024 ndio huu hapa Mwijaku kaanza na kwa kuizindua rasmi nyumba yake hii hapa. Kama mzazi unatamani mwaka unavyoisha ni kitu gani kingine akifanikishe mtoto wako Mwijaku?
Natamani mwaka huu ukiisha, kama hana kiwanja kingine atafute kiwanja kingine, akikipata, hafu taratibu aanze taratibu, afanye investment kitu chochote. Mimi huwa nawasisitiza wanangu, kama unapata riziki una uwezo, invest kwenye apartment. Apartment ni asset ambayo kama Mungu hakuiathiri ni msingi mzuri wa maisha ambao hata ukija kuchoka unautumia vizuri.
Mama, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru. Naombea kazi njema. Amin.
Bengo wasalimie, umetisha sana.